Naendelea kuwashukuru na kuwapongeza watumishi wetu wa afya na watumishi wote katika wilaya yetu kwa namna ambavyo mnafanya kazi ya kuwahudumia wananchi wetu. Nimekaa hapa karibu miezi mitano sasa almost. Sina mahali popote nilikoenda nikakuta watu wa afya, aidha manesi au madaktari, mkilalamikiwa. Sijawahi kupata malalamiko aidha ofisini au huko field. Hii inaonyesha dhahiri kwamba mnawahudumia watu wetu sana, kwa sababu unaweza ukaenda kwenye mkutano kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho ni kulalamikiwa kwamba daktari au nesi hayuko kituoni, au tunaenda tumekosa huduma. Lakini kwa maana ya huduma, kwa kweli sina mahali mimi nimepata malalamiko, na inawezekana malalamiko yapo, lakini kwangu mimi, na kama kwangu hayajafika, maana yake sio makubwa kiasi hicho. Masababu yangekuwa mazito yangesha nifikia. Mwenyekiti hajawahi kuniletea lolote, si ndio? Wala wewe hujawahi kuniletea, wala wananchi, wala madiwani, wala mtu yeyote. Hii ni dhahiri kwamba mnafanya kazi nzuri. Nyinyi ni mkono wa pili wa serikali. Hatupo sisi bila ninyi. Mkifanya sisi kazi vizuri, sisi tunapumzika, tunalala vizuri. Mkifanya vibaya, tatizo sisi hatulali, hatupati usingizi. Kwa hiyo kazi yenu ni nzuri, hongereni. Kazi hii ni ngumu, inahitaji wito, ni kazi ya kanisa, ya kujitolea. Tumeambiwa tulikuwa na mabagi hapa kwenye mkoa wetu. Namshukuru Mungu kwamba umeisha, serikali imeidhibiti vizuri. Sasa hivi hali ni shwari, na sasa makambi yote yamefungwa kwamba maisha yafanye yaendelee. Wetu hapa ambaye mganga mfawidhi, ambaye tunakupongeza kwa kuwa wa kwanza kuanzisha duka hili, lakini ambaye pia utakuwa sasa wewe ndio dira yetu kwamba tuendelee au hapo ndio umetukwamisha. Kwa sababu wewe una mtihani. Yaani ni sasa kwenye ukoo umezaliwa wa kwanza kwenye familia. Yaani wewe ndio wa kwanza. Alafu wadogo zako wote wanakuangalia wewe. Ukianza kufeli darasa la saba tayari wale wengine wameshafeli wote. Ukianza kunywa gongo tu, baadhi wengine wote huwezi kuwakemea wasilewe, watakunywa tu. Sisi mnaelewa. Kwa hiyo hapa sasa wewe ndio tunajua, tunajiuliza hichi kinachoitwa pharmacy ya serikali ikoje? Ni dude gani? Limefanana fananaje? Ah, lile lina hasara sana lile. Ah, ile lilisababisha sisi tukawekwa ndani lile. Hawa wengine hawataanzisha. Kwa hiyo wewe sasa ndio kifungua nini? Anaita nini Kiswahili? Kiswahili mimi sijui. Kifungua mimba eh? Au ile mwisho anaitwa nini? Huyo huyo kifungua mimba wetu kwenye, kwa sababu hivi vituo vyote lazima tuwe na maduka ya dawa, si ndio eh? Sasa wewe utatuambia tu watu wanafanya kama wanavyotaka. Kwa hiyo hapa tutapata dawa kwa wakati, lakini tutapata kwa bei nafuu. Lakini kupata sio tatizo. Uadilifu katika kusimamia kile tunachokipata. Na mfumo wa makusanyo, tunalipeje? Tunalipa keshi?
Ndio mheshimiwa, tunalipa keshi lakini mwananchi atapewa risiti.
Wananchi wangapi wanasubiri hiyo risiti? Hawasubiriki. Yaani mtu anaweza akapewa dawa yake akafanyaje? Akaondoka, si ndio eh? Na wewe ukaona mazingira kwamba hii risiti sijatoa. Si ndio? Mambo ukatatua kwanza tatizo la mtoto. Sababu naye ni binadamu, si ndio eh? Sisi mnaelewa. Kwa tutafute mfumo mzuri wa kumonita makusanyo. Nitafuatilia ili tuzungumze. Nimeona kwenye hospitali za binafsi wana maduka, madirisha ya benki CRDB, NMB, maeneo mengi. Ukienda Selian, ukienda KCMC wanayo. Kwa hiyo wao wanakupa bili, unaenda kufanyaje? Unaenda kulipa, unaleta risiti, wanakupa dawa. Huo mfumo wenzetu nadhani nawasaidia sana, kwa sababu hakuna cash. Hakuna nini? Hakuna cash. Na hata kama mtu anataka kubadilisha bei ya dawa, hawezi kubadilisha bei ya dawa kwa sababu lazima hizo fedha zinaingia kwenye nini? Kwenye account. Haya ni maoni yangu na mawazo yangu. Kwa hiyo kwa mbele ya safari tuwaze hivyo. Hata kama basi hatutakuwa na branch ya benki kama benki, tunaweza kuwa na wakala. Tunaweza kuwa na wakala, tukawa na wakala hapa wa benki, unaenda unaweka fedha, unakuja unachukua dawa. Nina mawazo ya namna ambayo tunaweza tukadhibiti mapato yetu. Kwa hiyo na nyinyi mtaangalia kwenye mfumo wa kisheria.
Naitwa Agnes Mwaifuge, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe.
Siku ya leo tumefanikiwa kufungua duka letu la dawa la jamii katika kituo chetu cha afya Kayanga. Tunaishukuru sana serikali kwa kutuwezesha kwa sababu duka hili limefunguliwa kwa kupata mkopo kutoka Bohari ya Dawa, mkopo wa shilingi milioni 21. Tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu kwa jambo hili kubwa. Na duka hili lengo kubwa ni kwamba litahudumia wananchi ambao wanapata huduma kwenye kituo chetu cha afya Kayanga, lakini na nje ya kituo. Tunategemea watapata dawa zote ambazo wamezikosa ndani ya kituo kwa sababu moja au nyingine, lakini pia watapata kwa gharama nafuu na zenye uhakika kwa sababu zimethibitishwa. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wakaribie kupata huduma katika kituo chetu, lakini kupata huduma katika hili duka. Litarahisisha sana huduma kwamba dawa ambazo zitakuwa zimekosekana basi watu watapata hapa dukani badala ya kwenda nje, lakini pia kwa gharama nafuu zenye uhakika, lakini tunategemea ziongeze mapato ya kituo chetu na hivyo kuweze kusolve baadhi ya issues ambazo zinatokea kwenye kituo na watumishi wafaidike kutokana na faida ambayo itapatikana kwenye duka. Kwa sisi kama halmashauri na idara ya afya tunaahidi kwamba tutalisimamia na kuhakikisha duka hili linakuwa la mfano, kwa sababu kwenye wilaya yetu kwa hospitali za serikali ndio duka letu la kwanza. Kwa kama ni duka letu la kwanza, basi tunategemea liwe la mfano ili tuweze kuanzisha kwenye vituo vingine. Kwa upande wa watumishi, kwa sababu tunategemea tutaajiri watu ambao watakuwa wanauza kwenye hili duka. Kwanza kabisa na wasihi wawe waaminifu, kwa sababu mapato yanayopatikana ndio mapato yanatumika kuwalipa na kuendesha duka kwa ujumla. Kwa hiyo wawe waaminifu, lakini pia wawe watumishi wengine wawe mabalozi wema na kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa hili duka. Kwa sababu ndio linaanza, wananchi wanaweza wasielewe umuhimu wa duka, kwamba labda tunataka tu tuwauzie duka, tuwauzie dawa, lakini sio sawa. Lengo ni kupata dawa zote kwa wakati ili kuweza kuwasaidia.
Kwa jina naitwa Crescent Kahuruzi, ni mwenyekiti kamati ya bodi kituo cha afya Kayanga. Kuhusiana na duka letu la madawa, baada ya kupokea maelekezo ya serikali kwamba kila kituo kinapaswa kuwa na famasi ya kuuza madawa, tulipokea kwa hili kwa furaha na kwa pongezi. Tulijadili kwa muda mfupi, tukakubaliana, tukaanza ukarabati wa chumba cha duka. Na kwa kweli wengi lilikuwa linatupa wasiwasi kwamba tukiliweka, tulianza na hoja hiyo, tukiliweka linaweza likaleta kero kwa jamii. Lakini baadaye tukalitafsiri, tukaelekezwa, tukaona kwamba litaleta kero, ila litamsaidia mwananchi. Zile dawa anazofuata kwenye famasi za watu binafsi atazipata kwa ukaribu na kwa bei nafuu. Bei yetu haitalingana na bei ya famasi za watu binafsi. Na unaweza ukakuta dawa inapatikana hapa na hata kwenye famasi za jamii za watu binafsi hazipatikani. Na nina imani kwamba jamii yetu itapata huduma nzuri na itapata faida kwa ukaribu, kwa kupata huduma ya karibu bila kupoteza gharama za kwenda famasi ya Nyakahanga ambayo ndio kubwa na ni gharama. Na nina imani litasimamiwa vizuri. Wajumbe wangu wa bodi tuko sawa kusimamia, kusaidiana na wataalamu wetu famasi hiyo ikasonga mbele. Mheshimiwa Samia mimi nampongeza sana kwa harakati zake. Mwanzoni nilianza kusema labda mwanamke atatufikisha wapi, lakini sasa hivi nimeona ni moto kazi. Atatusogeza mbele na nimpongeze sana, azidi kulindwa na Mwenyezi Mungu ili aongeze bidii ya kazi.
Asante. Mi kwa jina naitwa Gloria Magayane, ni mwenyeji mkazi wa hapa Kayanga, pia ni mjumbe wa kamati ya kituo cha afya. Kuanzishwa kwa duka hili litasaidia jamii yetu, jamii ya wananchi wa kata hii ya Kayanga waliopo na viunga vyake.
Wote watakaokuwa wanahudumiwa katika kituo hiki cha afya. Kwa vile tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake kwa ubunifu huu kwamba maduka yawepo kwenye vituo vya afya. Haya maduka yatasaidia upande wa wananchi, yatatusaidia sana kwa ajili kwanza, hapa inawezekana kuna zile dawa zinazokuja, zile dawa zinazokuwepo katika kituo cha afya, kuna wakati zinapelea kulingana na matumizi, watu, magonjwa, kuna mlipuko unaweza ukatokea wa malaria, dawa zinapelea kiasi kile ambacho kimeletwa. Inatokea kwamba mwananchi anaandikiwa, yule mgonjwa anaandikiwa kwamba hii utaipata katika maduka ya madawa. Sasa mgonjwa amelazwa hapa, aende nje, lakini duka likisha kuwa hapa kama hivi, hataenda nje kutafuta dawa, bali hapa hapa atakuja atanunua dripu, atakuja atanunua dawa husika aliyoandikiwa. Unaona kwamba na mgonjwa atahudumiwa wodini. Kwa hiyo kuna nafuu sana kwa kuweka duka la dawa.